Utumishi wa Umma na Mipango Maalum nchini Geoffrey Ruku anatarajiwa kuzuru eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta kwa mwaliko wa mbunge wa eneo hilo Peter Shake. Waziri Ruku na mbunge Shake wanatarajiwa kugawia wakazi wa maeneo kame kwenye eneo bunge hilo chakula cha msaada. Sasa tunaungana na mwandishi wetu wa habari Julius Mariki tupate kauli za matarajio ya wakazi waliofika kwenye eneo la Chakaleri.
Na nimeungana na wakazi wa kijiji cha Chakaleri katika wadi ya Ronge, eneo bunge la Mwatate, ambapo wakazi hapa wanamtarajia Waziri Geoffrey Ruku ambaye atakuwa anazuru eneo hili, wakitarajia kuja kupata chakula cha msaada, ikizingatiwa kwamba eneo hili limekuwa ni eneo kame, ambapo mbunge wa eneo hili Peter Shake amekuwa akiwatafuta watu mbalimbali serikalini na vile vile kuwashawishi ili kuwasaidia na baadhi ya wakazi hapa waweze kunufaika na chakula kingine kiwa kinapelekwa mashuleni, na leo ni zamu ya wananchi kuweza kupokea chakula kiasi fulani, na nitakuwa naungana na wakazi hawa basi nisikie kauli zao na matarajio yao ni yapi wakimsubiri waziri kuweza kufika hapa.
Shukuru mbunge Peter Shake Mbogo kwa kutuletea chakula, tunashukuru sana. Alafu tena shuleni vile vile anaendelea kutuletea chakula shule zote za Ronge Kati, tunashukuru.
Shukuru mbunge wetu Shake kwa kututafutia wafadhili wa kutuletea chakula. Amekuwa akitusaidia shuleni na leo pia ameona ni vyema kututafutia watu kwa sababu watuletee chakula, maanake watoto sasa hivi wamefunga shule na hali ya ukame imekithiri mahali hapa.
Nikianza kushukuru serikali kuu kwa sababu kupitia serikali kuu ndo amemtuma CS Ruku aweze kuja hapa Chakaleri kupitia mbunge wetu wa Mwatate Peter Shake ili community hapa iweze kupatiwa chakula. Ama kweli ni jambo la kufurahisha kwa sababu national government, President wetu Ruto ameona yeye ni baba, ameona watoto wake mahali hapa vile mahali ilivyo.
Ni jambo la busara kuwa tumepata leo siasa na kuja kwetu. Mimi kama mkazi wa hapa Chakareli, maeneo haya ambaye ni semi arid area, ambaye ni mahali pakame kabisa. Yaani nimesikia raha tele tele kuwa waziri anafika hapa. Acha sikize mwenyewe kinagabwaga yale ambaye tunayapitia. Hapa kwetu hatuna maji. Unaponiona hivi kufika hapa, sisi hatuchaoga hivi. Tumeoga miguu tukajipangusa uso. Kulingana na Biblia inasema ukiwa umelala njaa usitangaze watu kama umelala njaa. Jambo linaloomba pia, mashule zetu hawana chakula watoto wetu. Vile wanatuletea leo Waziri Ruku chakula hapa, atambue mashule zetu, kwa sababu shule zikifunguliwa hivi watoto hawana amani, hauna chakula, nakaa chini ya mti. Mimi sina uwezo, nimepata tu ile uwezo wa kwenda kulipa ya watchman, na huko shuleni natakiwa chakula, nyumbani sina chakula. Hata akirudi ni kuomba Mungu, pengine akunywe chai, alale, kesho aende shuleni kubahatisha. Na wakaribisha wageni wote ambaye amekuja hapa. Na TV47 hapo ndipo kina Mwashumbe mahali waliko, na wasalimia sana.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao wakisema kwamba eneo hili ni kame, vile vile wakiomba serikali kuwakumbuka katika masuala ya maji na vile vile umeme. Nikiripotia TV47 kutoka Chakaleri, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na